Lakini pia leo katupia hat-trick.
Labda nitangaze rasmi hii leo ya kwamba Clatous Chota Chama ndiyo mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Sijaona na haitakuja kutokea katika timu zote 16 zenye wachezaji zaidi ya 200, mchezaji mwenye class, mchezaji mwenye ubora, mchezaji mwenye consistency kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo rasmi hii leo nikiwa kama semaji la CAF namtangaza Mwamba Lusaka kuwa ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League. Ana kiwango cha hali ya juu sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango chake kinazidi kuongezeka, kinazidi kuboreka. Hii leo amekuwa na tremendous performance, amekuwa na performance ya hali ya juu sana, amekuwa na ubora wa hali ya juu sana, amewafanya Horoya kitu mbaya kweli kweli, amewapindua, amewageuza na amewaweka hat-trick akiwa na kiwango cha hali ya juu sana. Lakini vile vile ukimalizana na Mwamba Chama, tumeshuhudia ubora wa hali ya juu sana hii leo wa Sadio Kanouté. Anatoka dimba la chini, anasogea, anakwenda kufunga magoli mawili. Superb sana. Jean Baleke ametuonesha kwa nini tutumie fedha nyingi kumtoa TP Englebert Mazembe, tukamwambia njoo Simba Sports Club. Anafunga goli mbili, juzi kafunga tatu, ndani ya siku chache ana goli tano. Huyu sio mtu wa kawaida. Mbili za NBC, tatu za NBC, mbili za Champions League. Si jambo dogo mshambuliaji kufunga kwenye Champions League. Champions League amefunga Baleke.
Mbali na kufunga magoli 7 siku ya leo, mmepiga mpira mwingi sana, magoli mengi sana ambayo mmeyakosa kwa kutizama mpira kiufundi. Ni kwamba mlijipanga kulipa kisasi ama mlikuwa kweli mnadhamiria kufika nusu fainali na robo fainali?
Swali lako limechanganya.
Leo mmepiga mpira mwingi sana. Hii ni ishara ya kwamba mnakwenda kufanya vizuri zaidi robo fainali na nusu fainali.
Huu ndio mpira wetu Simba Sports Club. Simba tunafahamu namna ya kucheza hizi mechi. Hizi mechi pamoja na ugumu wake, lakini ndio mechi za wachezaji wa Simba. Zile mechi ambazo zinakwenda kuamua hatma ya wanasimba, zinakwenda kuamua furaha ya wanasimba, zinakwenda kuitikisa Afrika, ndizo mechi ambazo utamuona Shabalala, utamuona Kapombe, utamuona Aishi Manula, utamuona Muzamir Yasin, utaona watu wakifanya kazi kubwa kweli kweli. Na hapo hapo tu niwaambie kwamba inawezekana mnajua lakini hamtaki kusema, ni kwamba Aishi Salum Manula, mchezaji bora wa Baraza la Michezo Tanzania BMT, hii leo anacheza mechi yake ya tatu ya Champions League ya ligi ya mabingwa Afrika akiondoka na clean sheets. Hii ni clean sheets ya Champions League yenye thamani zaidi barani Afrika. Aishi Manula anaondoka nayo.
Msemaji, ni faraja kiasi gani kuwa na wachezaji wa namna hiyo Simba Sports Club?
Ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana ukiwa na watu bora wanakuhakikishia matokeo, wanakuhakikishia kwamba watakusaidia kwenye nyakati ambazo unawahitaji kweli kweli. Simba tuna top class players Afrika hii. Kuna wakati mambo yanaweza akawa magumu magumu, haimaanishi kwamba Simba amechoka, haimaanishi kwamba Simba ni mbovu. Inakuwa tu ni game plans zinakataa, lakini hawa tuliokuwa nao ni wachezaji wa daraja la juu sana barani Afrika hii. Wachezaji kama hawa utawaona Raja, utawaona Mamelodi, utawaona kwa wakubwa wenzetu wakina Wydad.
Semaji, leo mmepiga mpira mwingi sana, narudia tena swali hili.
Unarudia swali.
Ya, narudia, lakini haya ni maandalizi ya kuwafuata Raja Casablanca, watakuwa zaidi ya hapa.
Morocco, na natangaza rasmi, kama kuna mtu yoyote anahitaji tende, anahitaji kanzu na mabaibui aniagize. Tarehe 29 tunakwenda Morocco kufanya shopping. Tayari tumeshaingia Champions League, hatuna wasiwasi, tunakwenda kubariz tu.
Kwamba ni kipimo tosha kabisa cha kukutana na Raja Casablanca na wao mkaenda kuwaua huko kwao.
Mambo ya kuwana na Raja sisi hata tuyazungumzie. Simba tumeshafuzu, tunakwenda kwenye mechi yetu na mwisho ya kukamilisha ratiba na Raja Casablanca, na baada hapo tunaanza mipango rasmi sasa kwa ajili ya robo finali. Yaani kama CAF ingekuwa inaruhusiwa pengine mchezo wetu na Raja ungefutwa, yes, kwa sababu hauna maana yoyote. Raja ameshafuzu, mnyama kashafuzu. Sijui umeelewa eh? Kwa tungeachwa tu tukala zetu maisha tusubiri robo finali.
Na sio tu kufuzu, na milioni 35 za mama.
Achana na 35.
Usahau hilo.
Goli 7 Champions League. Unajua kuna watu ndio goli 7 tushamfunga hata nani? Tanzania Prison. Goli 7. Goli 7 yani, lakini goli 7 za Champions. Yani sasa hivi hapa ninapozungumza na wewe, rais wa CAF Dr. Motsepe amekaa anaangalia, inawezekana vipi Champions League mtu akala goli 7? Muda huu nazungumza na wewe, rais wa chama cha soka cha Guinea anajiuliza inawezekana vipi bingwa wangu mimi wa nchi anakwenda kula goli 7. Muda huu nazungumza na wewe, makao makuu ya CAF pale Cairo, Misri, wamekaa wanapitia goli moja moja. Imewezekana vipi mtu amekula goli 7 kwenye Champions League? Champions League ni michuano yenye hadhi kubwa sana. Mtu kula goli 7 si jambo dogo. Ninaamini ya kwamba vikao vingi vitakaliwa kesho ili kujadili huyu alafu goli 7 yani hajafungwa mnyonge. Horoya ni moja kati ya magiant wa Afrika. Horoya robo finali hizi za CAF ameshacheza mno usiku na mchana, lakini hii leo amekutana na pumzi ya moto, amekula goli 7. Na kwa muda mrefu wa Tanzania na wanasimba kwa ujumla na wa Afrika hawajashuhudia Simba ikipeleka pumzi ya moto. Pumzi ya moto ikimwingia mtu lazima wagombane wenyewe kwa wenyewe. Mliwaona Horoya wanapigana eh?
Kiona hicho.
Mliwaona eh? Sasa ile ndio pumzi ya moto huwa inaingia kwenye ubongo katikati, inavuruga. Yani mpinzani, yani rafiki, ndugu yako wa timu moja unamuona adui, mnaanza kugombana. Hiyo ndio pumzi ya moto, na hii ndio samba loketo, mchanganyiko wa boli tembee na samba ya Robertinho, unapata samba loketo. Pira biriani, amekula mtu goli 7.
Tukiacha ushindi huo, kitu ambacho semaji umekiona leo kimekufurahisha sana kingine ni kipi?
Kimenifurahisha kila kitu hii leo. Benjamin Mkapa ilikuwa super sana. Mashabiki wetu hii leo walikuwa na mzuka wa kutosha sana. Wachezaji wetu hii leo walikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Kiukweli ni kwamba leo ilikuwa Jumamosi yetu. Leo ilikuwa siku yetu. Yani leo ilikuwa ni siku ya kuiteka Afrika, siku ya kuifurahisha Benjamin Mkapa, na ilikuwa ni siku ya kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa kutimiza miaka 2 madarakani.
Na tuseme mfumo wa Robertinho umeshawaingia wachezaji sasa hivi.
Mmempongeza vizuri.
Mtu kala goli 7. 7 kaka.
Semaji ni
1 2 3 4 6 7. Wahid, ithnain, wahid, mbili inaitwaje ile? Wahid, mbili, ithnain, thalatha, arba, khamsa, sita, saba.
Kazi.
Sabuna dhira'an fasluku. Mbingu 7, magoli 7. Kila goli na mbingu lake.
Baada hapa niliwasikia mashabiki wa Simba wanasema sasa sisi robo finali huko tumemtaka Mamelodi Sundowns. Semaji vipi?
Kusema na ukweli wa Mungu, Simba tunamtaka yoyote robo finali. Hatuna sababu ya kuhofia hata kidogo. Kama utamhofia mtu maana yake huna hadhi ya kushiriki hii michuano. Sisi akija Wydad tuko naye, wakiamua kuturejeshea Raja tuko naye kuruka naye dance, wakitaka kutuletea Mamelodi tuko naye, tuko tayari kukidimua naye. Yeyote kafu atakasema anamfaa Simba, Simba tuko tayari. Simba hapa tulikofikia, na wengine wanapaswa kuwa na mashaka na sisi, wanapaswa kutuogopa sisi. Kwa sisi tuko favorites. Nasema yoyote aje, tuko naye, tunamhitaji. Na Simba hatuogopi mtu Afrika hii, tuko hapa, tuko nao sawa.
Katika yale saba lipi bora sana kwako?
Yote ni nyingi sana, kwa sababu utachekelea. Sasa mwisho kucheka nini? Ni kulia tu, lakini ni kilio cha furaha, ni kilio kusema kweli cha kazi kubwa ambayo wachezaji wetu wameifanya. Kama kuna watu wanapaswa majina yao kuandikwa kwa wino wa dhahabu, basi ni kizazi hiki cha wachezaji wa Simba Sports Club. Mabao 7 is not a joke jamani. Je, 7 sio jambo dogo. 7 sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli kweli. Tuna mabara mangapi? Tuna mabara 7 eh? Kwa hiyo kila bara na goli moja. Kwa hiyo unalichukua Afrika unaacha goli moja, unakwenda Amerika Kusini unaacha goli moja, unakwenda Europe unaacha goli moja, unakwenda Asia unaacha goli moja, unakwenda Pacific huko ndani unaacha goli moja. Kila bara unaacha goli moja, na kila mbingu tunapeleka goli moja moja.